Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama unapenda kutufuatilia katika lesoni yetu ya mwongozo, kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, unaweza pia ukashare na wenzako tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja, na pia waweze kuwa wanafuatilia pamoja nasi. Unaweza ukashare linki hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube Sakina, na pia kuna namba ambazo zinapita hapo chini kwa maswali au ushauri wowote au maombi, unaweza ukatumia hiyo namba ili kupata msaada huo. Leo tupo katika siku ya Jumatatu na somo la wiki hii tunaona mashahidi wa Mungu kama Masihi, wa Kristo kama Masihi. Haya, sasa bado tuko kwenye shahidi huyu wa kwanza ambaye ni Yohana Mbatizaji. Tutakuwa tukiendelea hapo mbele kidogo. Kaka Lucas, tupatie ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakwenda kujifunza maneno haya. Tunakwenda kumwona mwanakondoo ambaye ni wewe. Tusaidie tukuelewe vizuri, kwa sababu hatukujui vizuri. Ili tuelewe thamani yako na kwa nini ulikuja, na sababu ya sisi kuishi ni kwa ajili yako. Baba, tuongoze sasa na hata mwisho wa vipindi hivi, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina. Somo la Jumatatu linasema mwanakondoo wa Mungu. Mwanakondoo wa Mungu. Tumekuwa tukisikia maneno kwenye nyimbo na hata kwenye yani unajua ni kama zile yale baadhi ya mafungu ambayo tumeyashika kidogo kichwani kwamba mwanakondoo, mwanakondoo aliyechinjwa, mwanakondoo ambaye ame nini?
Chukua dhambi ya ulimwengu,
Achukua dhambi ya ulimwengu, mwanakondoo. Sasa tutaona leo katika context tukiingia kwenye kitabu cha Yohana, bado tuko kwenye sura ya kwanza kwenye fungu la 29 mpaka 37. Hapa tunakutana na ushuhuda wa Yohana. Sasa hapa tofauti na mwanzo kwamba alikuja kuulizwa, hapa akakutana naye, na katika kukutana naye jambo la kushangaza ni kwamba akamfahamu bila hata kuambia kwamba ndo huyu. Yaani hamna like alipewa kwamba atakuwa ana nywele za namna fulani au macho yake yakoje, alikuwa hajaambiwa, lakini alivyomuona tu akajua kwamba huyu ndiye nilikuwa na nini na andaa njia kwa ajili yake, na mtu huyu anakuja kubatizwa kwenye maji niliyosimama mimi. Na alivyokuwa anasema Yohana kwamba hana uwezo hata wa kulegeza gidamu ya viatu vyake, yani na ndo amekuja sasa kujionyesha kwake kwamba sasa nimefika, na yeye anaonyesha njia kwa kubatizwa, kwa kufanywa upya mara ya pili.
gidamu.
Na ndo kitu ambacho tunaona tutakiona mbeleni katika shahidi mwingine akiwa anaongelea jambo hili la kufanyika upya mara ya pili. Kwenye fungu la 30 hapa anasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Tayari tunakutana na kitu ambacho tumekiona kwenye somo lililopita kwamba tangu mwanzo kabisa alikuwepo, kwamba huyu mtu alikuwa anasema amekuja mbele yangu, mtu ambaye alikuwa amekuwa mbele yangu, amekuja nyuma, anakuja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwamba alikuwepo tangu mwanzo, alikuwepo kabla hata yeye kuwepo, lakini anakuja nyuma yake kama mkombozi, kama mtu ambaye yeye ndo aliagizwa kuja kuandaa njia kwa ajili yake. Na pia tukienda mbele kwenye fungu la 35 tunakutana na Yohana Mbatizaji amesimama pale na wanafunzi wake, ambapo akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Kaka Nyusingo, hem tuambie mwanakondoo.
Mwanakondoo. Hii inakuja baada ya muda mrefu sana. Unajua tunaposoma Agano la Jipya lazima turelate. Tunaona kuanzia mwanzo walikuwa wanasubiri huyu. Baada ya binadamu tu kutenda dhambi, walijigundua kwamba wako uchi, ndiye akachinjwa. Lakini tunakuja kwenye kipindi cha Ibrahim, ya Ibrahim, yani Isaka alikuwa ni type ama antitype ya Yesu Kristo kwamba atakuja kwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba alishatabiriwa kwamba atakuja huyo kondoo ambaye atachukua dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Kwa hiyo lakini alipokuja ulitegemea, unajua Ambaye walitegemea kwamba anaweza kuwa ulimwengu na nafsi yake.
Yake.
Kwa hiyo binadamu alipoanguka, yani ndio maana nasema alipoanguka kwa muda mwafaka Yesu alifanyaje? Labda kama unaweza, kuna quote moja ya Ellen G. White hapa ambayo naweza kuisoma.
Ubatizo wa Yesu, Yohana alimwelezea kama mwanakondoo wa Mungu. Nuru mpya ilikuwa imeangazwa katika kazi ya Masihi. Mawazo ya nabii yaliongozwa kwenye fungu la Isaya 53 mstari wa 7 lisemalo, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni.
Na huko back in days, huko nyuma ilikuwa yani kwamba mtu akitenda dhambi unatoa mwanakondoo, lakini huyu hapa alichinjwa once for, yani mara moja. Kwa hiyo ni kwamba tu yani, na pia alikuja kutimiza unabii ambayo ilitabiriwa. Tunaona ni Old Testament yote inazungumzia, na ni kama nilivyosema kwamba kutoka kwenye Malaki hadi sasa ilichukua miaka mingi sana, yani ilikuja kwa Masihi. Kwa hiyo inakuja, yeye ndiye anakuja kutimia unabii ule wa uliokuwa umetabiriwa kwamba mwanakondoo amekuja, Emmanuel, na kuchukua dhambi ya ulimwengu kama hivyo. Asante.
Asante sana. Hawa watu walikuwa wanategemea Masihi, alafu kumbe wanatumiwa mwanakondoo. Hem, tuambie ni jinsi gani dhana yao ilipinduliwa kwa namna hii?
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Okay. Masihi aliyekuwa anatarajiwa ni Masihi wa kuupindua ufalme wa Rumi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ambaye pia alikuwa matarajio zaidi kwamba pengine angazaliwa katika familia kubwa ya kikuhani ama ya kifalme na kadhalika, lakini katika akili zao walichoshwa na ufalme wa Warumi na namna walivyonyanyaswa na ule ukoloni, wao wakawa wanatamani ya kwamba watolewe kwenye yale ile kadhia ambayo kimsingi ilikuwa nao ni temporal, kwa sababu sio jana ama juzi Israeli imeenda matekani, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wameenda wakatoka, wameenda toka nyakati za Waamuzi.
Mm.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo bado ilikuwa ni dhana temporal, si ndio? Hata kama wangetolewa hiyo Masihi akapita, labda wakati mwingine wangekamatwa tena wakatafuta Masihi mwingine, lakini sasa wanaletewa suluhisho ambalo ni la kudumu,
Mm.
ambalo hawaliona. Yeah. Okay.
Mm.
Suluhisho la kudumu ni kwamba wanaletewa ukombozi ambao umetafutwa miaka yote hujapatwa toka misingi
Mm. Ya ulimwengu.
yeah, unaletwa sasa.
Mhm.
Sio ile dhana temporal ya kujinyakua kwenye ukoloni wa Kirumi, si ndio? Sasa tunakwenda kupata ukombozi ambao faida yake ni uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Lakini hii hawakuiona. Okay, sasa kwa nini mwanakondoo? Kwa nini mwanakondoo?
Mwanakondoo.
Katika kaida ya nyakati zile za baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, ilikuwa ni lazima binadamu ili ajitakase na akubalike mbele ya macho ya Mungu, ilikuwa ni lazima afanye kafara, si ndio? Na kafara ambayo ilikuwa ifanyike ilikuwa kutumia mwanakondoo tena asiye na waha, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhana hiyo ameishi nayo miaka yote mpaka wakati huo Yesu akiwa. Kwa hiyo Yohana anatambulisha Kristo kama si mwanakondoo peke yake, kama mwanakondoo wa Mungu si ndio?
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda, ni mwanakondoo ambaye anakwenda kufuta sasa, si ndio, zile kaida za wanakondoo wa kibinadamu si ndio? Na kuleta suluhisho la kudumu, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Akiwa amesimama kama mwanakondoo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Yohana anamtambulisha hivi. Sasa utambulisho wa Kristo kama Masihi, si ndio? Ule umasihi waliokuwa wanautazamia, si ndio? Sio huu ambao Kristo amekuja kwa ajili. Kristo amekuja kwa ajili ya umasihi wa kuleta suluhisho la kudumu la dhambi, si ndio?
Mm. Mm.
Ehe. Sasa ndio maana Yohana anamtambulisha Kristo kama mwanakondoo kwa sababu ni Masihi mwenye kuleta suluhisho la kudumu la dhambi.
Mm. Mm.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Na pia naona anatambulishwa kama mwanakondoo kwa sababu gani? Tangu kipindi cha Musa kulikuwa na hiyo kwamba kutoa kafara, kwamba mtu akitenda dhambi ya ungamo ya nini ya nini.
Lazima kafara.
Kwa hiyo kusema mwanakondoo alikuwa anaashiria kipindi kile ambacho sijui kama kipindi hiki ilikuwa inabeba uzito kiasi hicho, maana hii process ilitakiwa ibebe uzito kiasi kwamba inabidi uingie gharama ambayo ni sio tu yaani ya kutoa huyo mnyama, haumli au mfanye nini, unampeleka tu aende akachinjwe akafanye nini, lakini pia ana represent nini, anabeba dhambi zako, kwamba hiyo process nzima ya kuashiria kinachoenda kutokea mbeleni ndio kilichotakiwa kibebe uzito kwa wakati huo. Kwa wakati huo tuseme kama angekuja kipindi cha Musa, yani ungesema mwanakondoo, wangeelewa saa hiyo hiyo huyu mtu amekuja kufanya nini. Lakini inaonekana hawa watu walikuwa shafanya hizo kafara kiasi kwamba wamesahau hata uzito wa hilo swala. Ni sawa kama sisi leo, yani tushazoea kila nikiomba, yani lazima na msamaha uwepo humo ndani. Yani sio kitu ambacho inabidi nisumbushe roho yangu vile wanavyosema ile wanayofanya kafara ya mwaka, kwamba mtu inabidi akae aombolezee dhambi zake alafu apeleke sasa kondoo wake. Yani haina hiyo tena uzito. Yani kwa wakati huu hata ukiambiwa mwana kondoo, yule namnunuaga pale nje ya hekalu naenda kumtoa kafara humo ndani, hana uzito wa, yani habebi dhambi zako kama anavyostahili kuzibeba, kama hiyo process nzima ilivyotakiwa iwe. Na hata leo hii, je, tunavyoomba Mungu msamaha, je, ni tunafikiria kweli ndio yule mwanakondoo au ni kitu tunasema tusamee dhambi zetu kama tunavyosemea wale tukasema isha, yani ndio imeshaenda, yani ndio lazima iwepo kwenye sana, ni kawaida yani.
Yani tumefikia kawaida ya kuchukulia ya mambo katika ukawaida kama unavyosema.
Kuna hiyo Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasimulia kisa, anasema nimefikia watu katika maombi ya usiku, mtu anaandika pale ukutani, Bwana nisaidie general zile, si ndio, saidia familia yangu pale ukutani. Kwa hiyo akija kulala anamwambia Mungu, tazama pale ukutani. Tazama pale, kwa sababu anachukulia easy, ni kawaida, si ndio?
Ndio.
Kama ni lazima nisali, Mungu naye anaweza akasoma pale.
Kwa hiyo sasa Yohana kusema haya maneno, tazama mwanakondoo, ilitakiwa ni ibebe. Yani hiyo ni statement ambayo ni moja nzito sana kwa mtu ambaye anaelewa maana ya ungamo la dhambi, kwamba kuna sehemu inabidi ufanye toba. Yani mtu ambaye anaelewa toba, hiyo statement ni kubwa sana kwake. Lakini kwa mtu ambaye toba ni kitu ambacho ni cha kawaida, je, mpenzi mtazamaji, wewe ni mtu wa namna hiyo? Basi hebu fikiria kwa uzito kafara ya Yesu Kristo kuwa mwanakondoo. Tunaona katika Marko 10 mstari wa 45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba kumbe huyu Masihi sio Masihi ambaye alikuja kutumikiwa, kwamba aje akae kwenye kiti chake sasa mnamletea kila kitu. Hapana, yeye ndo alikuja atumike, sasa ndo awe yule kondoo wa mwisho, yani hamtahitaji kufanya tena kondoo mwingine, kwamba yeye ndo kondoo wa mwisho na damu yake itakuwa ndo iko hai milele, yani kwa ajili ya dhambi zetu. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa mwanakondoo wetu, na pia tuibebe hii kafara, tufikirie mimi na wewe kwamba huyu mwanakondoo ni nani kwako. Amina.
Amina.
Tupate ombi.
Okay.
Nakushukuru Bwana kwa sababu ulijitoa kwa ajili yetu. Nakushukuru kwa Kuwa pia umetukumbusha leo kupitia neno lako kwamba wewe ndio uzichukuaye dhambi za ulimwengu. Basi Bwana, tusaidie kujitenga na dhambi na pia tusaidie kufanya ungamo la kweli la dhambi mioyoni mwetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.